Unapomsingizia mtu uongo na unajua unamsingizia uongo na hafanyi, roho yako itakuwa na maumivu mpaka unaingia mochwari. Jifunze kusema kweli. Kweli ni amani. Rich Msafi, naweza nikazungumza kwamba huyu mtangazaji wa Planet Bongo na Friday Night Live East Africa TV na radio, huyu dogo ni kipaji kikubwa sana kwa sisi tunalolijua hili game la Bongo Flava since, kwa sisi tunalolijua hili game la Bongo Flava since day one. Wamekuja watangazaji wengi wakali, malegendary au sasa hivi tunaita ma senior presenters, na wengine walishastaafu kama kina DJ JD John Dringa, kina Sebastian Maganga na wengine kibao kina Rose Chitala. Kimekuja kizazi hapo kati, kina Adamu Mchomvu, kina Lili Yomi, kina Jonijo, ni vipaji vikubwa hivi. Lakini kwa sasa hivi ni lazima tuput some respect kwa Rich Msafi. Kaisimamisha Planet Bongo East Africa Radio, ilikuwa imezama. Kila mtu anamappreciate na anamfuatilia na anatema madini. Umri mdogo, kipaji kikubwa. Lakini leo nimesikitika sana kuona anko wangu Dulla Makabila una post umetengeza picha ya AI ukimwonyesha Rich Msafi amevaa wigi na gauni la Valentine's Day. Umemkosea sana. Najua hamuelewani. Mimi kuna watangazaji wangapi kwenye hizi media, Clouds, Wasafi, EATV, si wapi? Mbona wapo kibao na wapigaji muziki wangu, mbona sijawahi kuwataja kwamba ni mashoga? Mbona kuna wale kabisa wanaotajaga huyu ni shoga? Mbona sijawahi kusema Lil Ommy ni shoga, Adamu Mchomvu ni shoga, Soggy Doggy Anter ni shoga? Mbona sijawahi kusema? Jifunze kusema kweli. Umri wako na Rich Msafi ni umri sawa. Nyinyi ndio mnatakiwa sasa hivi kulisimamisha game upande wa tasnia ya utangazaji na wewe upande wa singeli. Na siku tengeneza mapicha ya kijinga kama haya alafu na mposti aonekane yeye ni shoga, wakati wewe hata upande wa Wasafi kuna mashoga kibao umeshindwa kuyaposti. Kwenye media zote kuna mashoga kibao unaongoza nao hadi kwenye show, anko wangu hujayaposti sababu unataka yapige mziki wako, ila huyu kwa sababu hamuelewani umetengeneza hicho kitu, sio vizuri. Wote nyinyi ni maanko zangu. Dulla Makabila ni anko wangu, Rich Msafi ni anko wangu. Mambas 24 hatujapendezwa na hili. Keep it up Rich Msafi. Vipindi vyote vya entertainment sasa hivi mchana ni wewe ndio umeshika usukani. Wapende wasipende, wewe ni wa moto, wewe ni noma. Maji yameloa. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. This is Mambas 24. We live your life, man.
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba huyo bwana si mwingine bali ni Dudu Baya, ye mwenyewe anajiita Mambas 24. Bwana Dudu Baya amekuja kumsema vibaya au kumuonya mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kabisa katika industry ya muziki hapa Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Dulla Makabila. Dulla Makabila bwana ametengeneza picha ambayo inasemekana kwamba ni picha ya AI, na hii picha bwana imemwonyesha kijana ambaye ni mtangazaji wa East Africa Television. Nazungumzia kijana anakwenda kwa jina la Rich Msafi ambaye amekuwa akifanya vizuri sana sasa hivi katika industry ya utangazaji Tanzania.
Sasa haijajulikana wazi kwamba ni kweli hii picha ni ya AI au la, lakini kwa mujibu wa DUDUBAYA anasema kwamba picha hiyo ni ya AI na haijajulikana kama DULLA MAKABILA alikuwa yuko real, yani yuko serious au aliamua tu kumtania Rich Msafi, lakini kwa kifupi ni kwamba Mamba hajapendezwa kabisa na kitu ambacho amekiona au kitu ambacho kimepostiwa na DULLA MAKABILA. So ameamua kuzungumza hivyo kama vile kumchana DULLA MAKABILA kwamba kitu alichokifanya bwana si jambo zuri. Bwana kumposti kijana ambaye anafanya vizuri katika industry na kumsingizia, yani kuto kusema ukweli, yani kumsingizia kwamba na mambo ya upinde ni jambo ambalo kama vile amemkosea sana Rich Msafi. Kwa hiyo ni kwamba DUDUBAYA amemuonya DULLA MAKABILA asifanye vitu kama hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba DULLA MAKABILA bwana hajaishia hapo, akaposti tena picha zake nyingine katika ukurasa wake wa Instagram. Alafu hapa chini katika caption hizi picha ukiangalia kuna picha ambazo zilikuwa ziko, alikuwa anaonekana DULLA MAKABILA yuko Planet Bongo. Alafu ukiangalia hapa chini bwana zinaonyesha ameandika, kuna picha ambazo amepiga mpaka na huyu Rich Msafi ambaye ni presenter pale Planet Bongo ya East Africa Television. Alafu hapa chini Dulla akaandika kwamba jana kuna mshamba kaomba picha redioni. Alafu Rich Msafi mwenyewe amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba da, wasanii wa Singeli bwana. So kwa kifupi ni kwamba hii inavyoonekana ni kama vile huyu Rich Msafi na DULLA MAKABILA ni kwamba huwa wanataniana, lakini kwa mujibu wa DUDUBAYA hajapendezwa kabisa na kile ambacho amekiona kinaendelea kati ya Rich Msafi na DULLA MAKABILA, maana kidogo kama ni utani wamefika mbali kiasi kwamba DULLA MAKABILA kama vile ameanza kuonyesha kwa namna moja au nyingine kwamba Rich Msafi bwana ni mtu wa upinde, jambo ambalo yeye DUDUBAYA hajapendezwa nalo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba DUDUBAYA alikuwa hajajua kwamba Rich Msafi na DULLA MAKABILA wanataniana, au unahisi kwamba ni kweli kuna beef kati ya DULLA MAKABILA wa Planet Bongo na sorry, kama unahisi kama kweli kuna bifu kati ya Rich Msafi wa Planet Bongo na Friday Night Live dhidi ya DULLA MAKABILA. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.